Mambo yoyote yale, alikuwa na upendo wa pekee, alikuwa na ushauri. Magreth alikuwa jembe, na sisi Wakiwenza leo tunasikitika kwamba hatuko naye, lakini Mungu atatushika mkanda, tutazidi kusimama. Mimi ninakaa mbali, lakini nilipokuwa mbali, shughuli ikitokea nyumbani, nilikuwa najua Magreth yupo, nilikuwa sina wasiwasi. Mungu wetu amlaze mahali pema, siku moja tuonane naye katika paradiso ya mbinguni. Asanteni sana.
Basi tuliobaki tutaendelea kutaja majina.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana ni mwema sana. Napenda kutoa shukrani mbele zenu waombolezaji wote mliofika hapa siku ya leo kwa ajili ya kutuona. Aliyelala hapo ni mke wa shemeji yangu na ni rafiki yangu mpendwa, lakini kwa vile Yesu Mungu wetu amempenda zaidi, sisi hatuwezi kusema sana mengi juu ya mtendaji. Tukianza kujinadi hapa mambo hatutayamaliza juu ya mama huyu, tabia njema aliyokuwa nayo kwetu. Hatujawahi kujibizana wote hawa tulio hapa, mtu anatoa neno na mwingine anarudisha. Lakini mimi ninachoomba Mungu amuweke mahali pema sana mtendaji, lakini wale tuliobaki tutazidi kushikamana kama kawaida yetu. Asanteni sana.
Basi wekeni maiki hapo, weka maiki hapo kwenye. Niombe tutataja majina yetu na kurudi kukaa.
Kwa jina naitwa Elizabeth Lameck Kimune, ndiye mwenga anayemfuata Magreth. Asanteni.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Tunawashukuruni sana wote mliokuja kutuhanya. Tunashukuru sana, mnaporudi mwende na amani ya Bwana. Kwa jina naitwa Tabita Amos Kimune. Magreth alikuwa ni mke wa shemeji mkubwa, tulimpenda sana, hasa hasa mimi. Tulikuwa tunatembea pamoja kila sehemu tunapoondoka. Nimepata pigo kubwa sana, sina mtu wa kuliziba.
Asante, asante.
Asanteni.
Asante, asante. Tutaje majina kwa sababu ya muda wetu sio rafiki.
Mwema. Bwana ni mwema tena. Kwa majina ni Boke, Marita Boke Wegesa. Tumepoteza jembe, hatuna la kusema.
Asante, asante. Poleni.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Ana Mnikusukuta. Huyu ni rafiki yangu tena ni mke mwenzangu mkubwa. Bwana.
Asante, asante, poleni. Baada ya hapo tutaenda
Bwana Yesu asifiwe.
kwa wifi za marehemu.
Kwa majina ninaitwa
Wifi za marehemu yuko Suzy Omahe na Mrs. Marwa Seronga.
Jina lingine Eliza Hezekia Kirigiti.
Kuna kitu hapa ambacho
Aliyolala hapa ni rafiki yangu sana Magreth. Ni ambaye alikuwa ananipenda sana. Yaani alipoondoka mimi nimehuzunika sana kiasi kikubwa, ameniacha matatani. Sina la kuongea zaidi.
Asante.
Sasa tunafanyaje sasa?
Bwana ni mwema.
Mimi nilikuwa nimeenda kuleta viti
Kwa majina naitwa Sara Kirigiti, aliyelala ni mke mwenzangu, lakini pia mimi nilimchukulia kama mama. Ninaomba Mungu awe mfariji wetu.
Yule mama mpaka sasa pala tuli chini.
Basi tangazo lingine, wale waimbaji wote kwaya zilizokuja, kuna mzee wa kanisa yuko hapa, mlete majina yenu hapa tafadhali sana, tuziratibu ili tuendelee kwenye utaratibu wetu wa maombolezo. Asanteni sana, karibuni.
Wadogo zangu wote waje. Habari zenu waombolezaji. Sauti yangu sio nzuri sana kwa sababu ya changamoto ya msiba huu. Tunapenda kutoa shukrani zetu za dhati kwa ndugu, jamaa, marafiki, nzengo yote ya hapa vitongoji kwa jinsi mlivyokuwa pamoja na sisi tangu msiba ulivyotokea, kwa sababu tulisikia tangu siku ile, wengine mlifika hapa saa 9 ile kesha mpaka asubuhi.
Niombe na Otego Kirigiti sogea hapa.
Tunashukuru sana.
Mimi sina la kuweza kuongea kuhusu huyu mama.
Labda tuitafute, alafu na yenyewe kupatikana lazima ipatikane Mwanza au Musoma.
Huyu mama sifa zote za wanawake duniani ni za kwake. Alikuwa mama mkarimu kwetu.
Wesiku Suguta asogee hapa.
Mawifi wengine wana mambo, wana vijembe, wana nini.
Ambayo ni tupu.
Huyu mama aliolewa akaja hapa nyumbani.
Ile ambayo inabebaga weli inapeleka Nyakato Stili.
Mimi nilikuwa mtoto mdogo sana. Alikuwa anatuogesha, anatuvalisha mpaka mauti ilivyomkuta.
Weli chafu huwa inapelekwa Nyakato Stili kukiwanda Kiragichi Nondo. Kiragichi Nondo Nyakato Stili.
Huyu mama hata juzi juzi tu, miaka 4 tu iliyopita, alikuja kwangu Mwanza, nilikuwa na harusi ya binti yangu. Huyu mama alijitolea kutengeneza kabati na vyombo vyote, nami nikampa ng'ombe.
Ile Dar es Salaam.
Mimi sina cha kusema kuhusu huyu mama.
Sasa labda cha msingi tokuma ate dozo ino kunyore na eno kuimukia manche ncho kuimukia manche.
Ni mama ambaye tulikuwa tunampenda, tunaongozana kila sehemu. Nikija lazima nilale kwenye kitanda chake. Hapa ni nyumbani kwetu, nina mama yangu, nina ndugu, nina jamaa.
Angalia hata bozo hizo za maji zinabebaga weli bana.
Lakini huyu mama hata kama ni saa 5 nitapita kwenye geti lake nikalale naye.
Hizo boza za maji hizo.
Mungu, mimi sijui nifanye nini juu ya mama huyu.
Machi chikuimukia manche zinabebaga weli.
Chakula ni cha kwake, chai, kila kitu. Mtendaji huyu jamani, mtendaji jamani, mtendaji jamani.
Yeah.
Sasa
Hebu ngoja kidogo hivi nitoke kwenye kelele.
Halo, Bwana Yesu asifiwe.
Umra.
Kwa jina naitwa Roda Isaac Magena, huko nilikoolewa, lakini kwa jina langu hasa Notego Kimune. Huyu Mage aliyelala ni wifi yangu. Baada ya kaka yangu ambaye alimuoa kuzaliwa, mimi ndio niliyomfuata. Nimeumia sana, lakini namshukuru Mungu kwa sababu mwendo ameumaliza akimfahamu Yesu.
Amina. Basi nitoe tangazo hivi kwa sababu haya matangazo yanarushwa hewani. Nitaomba unapofika hapa angalia mitambo ilipo ili tuweze kupata picha nzuri. Mbarikiwe sana.
Kwa jina naitwa Kati Kimune, aliyelala hapo ni wifi yangu. Nashukuru waombolezaji wote mliokuja kutufariji, asanteni sana.
Asante. Wakati huo Karina Seronga na Mrs. Seronga wakiwepo karibu hapa.
Bwana Yesu asifiwe.
Mrs. Marwa Seronga.
Kwa majina naitwa aliyelala hapo ni
Mrs. Marwa Seronga na Karina Magige wajiandae muda huo kuja hapa.
Tulipanda mtandao hata unaruka kila dakika.
Jiandaeni bado.
Tuna kodi application, tukimaliza tutaipandisha.
Bwana ni mwema na wakati wote.
Imeshuka hii hapa ilikuwa imenani.
Na washukuru waombolezaji wote mliokuja kumsindikiza wifi yetu.
Pandisha kidogo dakika chache hapo.
Wifi yetu alitupenda.
Mtandao
Tukianza kusema uzuri wake aliotufanyia muda hautoshi, ila nawashukuru wote, na ninaomba kitu kimoja kwa ukoo wa Chacha Mniko pamoja na watoto wa marehemu wote, mfate mwenendo wa marehemu kwa kumtegemea Mungu na kupenda ndugu zao wote.
baadaye mtandao. Ilipanda mshale. Ilipanda Kuna inaruka, inabidi isimame vizuri kamera.
Mage alikuwa na upendo sana kwa watu wote.
Unaona inavyoruka ruka sababu ya mtandao.
Asanteni sana.
Mtandao.
Kwa majina naitwa Esther Kirigiti.
Baadaye tutaitengeneza nzuri, tutaipandisha afu tutapata link nzuri. Ah, basi chukua namba yangu.
Wasafiri wa mbinguni, Bwana asifiwe. Na wasalimu katika jina la Yesu.
0766 42 49 28.
Namshukuru Mungu kwa sababu amekuwa mwema, amekuwa mlinzi katika maisha yetu.
Andika Cleo.
Wifi yangu nilimpenda sana, pia yeye alinipenda.
Ni Airtel tena ruta kabisa hazifanyi kazi.
Katika hii familia alikuwa ananichukua kama dada yake.
Unajua tangu jana sijui kulikuwa na shida. Si bado shida hiyo inarudi na andika Cleo, Cleo.
Alinijali sana. Acha Mungu wa mbinguni ashukuriwe. Nitakacho kisema katika watoto wake wakamwana pia na vijana wake, naomba washikilie wale watoto wa marehemu Robi, wawapende, wawalinde, wawajali.
Nitakutumia ni text message afu tukishatoka hapa tukifika ofisini tutaitoa uchafu tufanyaje? Nakutumia link.
Pia na mawifi zangu wengine, naomba mpende hao watoto, mbebe huo mzigo kwa maji, na waomba sana.
Application hiyo wanakuja hapa kuchukua link.
Sina la kusema. Kwa majina yangu naitwa Esther Wesiko, ni msubati wa Suguta, nimeolewa Kenya. Acha Baba wa mbinguni awabariki.
Basi tunatambua uwepo wa kwaya ya Nyamitaburo, na baada ya mawifi zake kutoka kwa Mzee Seronga, kwaya ya Mitaburo tutawalika katika uwanja huu.
Bwana Yesu asifiwe. Anayeongea ni Mrs. Samsoni au Mokamio Kirigiti. Nitakachoongea mimi hapa ni kumshukuru Mungu wa mbinguni kwa afya anayoendelea kutupatia, lakini pia
Kuhusu marehemu wifi yangu, nipende kusema kwamba watoto wake alikuwa akiwafundisha mambo mengi. Naomba wamekuwa wakubwa sasa, wa kiume na wa kike, waendelee kumtumikia Mungu, lakini pia waendelee kuheshimiana na kupendana zaidi na zaidi. Asanteni.
Asante sana. Hao ni maofi zake upande wa kiume. Niombe msirikize. Wakati huo nikipenda kualika mawifi upande wa kutoka kwa familia ya Seronga wasogee hapa waweze kuzungumza. Nipende kutambua uwepo wa bodaboda group kutoka Nyabitocho, lakini pia natambua uwepo wa Jiuzishe group kutoka Nyabitocho. Karibuni sana katika maombolezo haya. Basi tunatambua uwepo wenu, karibu.
Mungu ni mwema wakati wote. Tunamshukuru Mungu sana kwa siku hii. Mimi naitwa Karina, mke wa Magige Seronga. Hapa kuna Regina, mke wa Marwa, na Neema, mke wa Wangwe. Sisi kwa kweli tunashukuru kwa kumfahamu wifi yetu. Wifi yetu alikuwa anatupenda kuliko maelezo. Watu wengine huwa wanalalamika mawifi hawatuchukulii vizuri, lakini Mage alitupenda kiasi cha kwamba alikuwa siku nyingine anapanda basi kutoka Tarime na kuja Dar es Salaam, anakuja tu kuongea na sisi, kukaa na sisi, kutufundisha. Maana sisi wote watatu sio watu wa huku, tumetoka mbali, hatukuwa tunajua mambo ya huku sana, lakini wifi alikuwa anakaa na sisi, anatuelekeza, anatushauri, anatuombea. Kwa sisi tumefiwa, tumepoteza wifi mpenzi, kipenzi, tulimpenda, tulimpenda sana. Kwa hiyo tunaomba tu ule upendo uendelee kama alivyotupenda wifi, tuendelee kupendwa hivyo hivyo. Tumesikitika, tumesikitika mno. Mungu awabariki sana.
Asante, amena. Basi karibu mwingine.
Bwana Yesu asifiwe. Poleni kwa msiba. Kama mwenzangu alivyosema, kwa majina naitwa Regina Marwa. Aliyelala ni wifi yangu. Ni wifi yangu lakini pia ni dada yangu. Kwa namna ambavyo tulikuwa tunaishi naye, nimepoteza mtu wa karibu sana, alikuwa karibu na mimi. Amenisaidia vitu vingi sana. Na hata kipindi mama anapokuwa anaumwa, nikimuita wifi, naomba uje unisaidie kukaa na mama, labda kuna kazi ambayo natakiwa nisafiri, wifi alikuwa anaitikia mara moja, anakuja nyumbani kwangu, nami nikawa naweza kusafiri, namwacha wifi anabaki na mama. Kwa hiyo nimepoteza mtu wa karibu sana ambaye alikuwa na nguvu sana kwa upande wangu. Poleni sana.
Asante, Mungu azidi kutufuta machozi.
Bwana ni mwema na wakati wote. Poleni na msiba. Na mimi naitwa Neema. Huyu aliyelala ni wifi yangu Aunty Mage. Amekuwa pia ni mama kwangu kwa sababu mimi ni mdogo. Mimi amekuwa akinilea kama mtoto wake. Kiukweli tumepoteza mtu muhimu sana kwenye familia, lakini mimi binafsi nimepoteza, ni kama nimepoteza mama, kwa sababu amekuwa pia ni mama ambaye amekuwa mshauri mzuri sana kwangu, na pia amekuwa akitupenda kupita kiasi. Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya maisha yake hapa duniani, na tunawaombea wale waliobaki pamoja na watoto waendelee kuwa watoto wema kama alivyokuwa mama yao, na malezi yote ambayo Aunty Mage amewafundisha kina Wangwe, muhakikishe kwamba na nyie mnafuata nyayo za mama. Poleni sana.
Asante sana, asante. Basi nafasi hii baada ya hao, baada ya kwaya yenye Mitaburo, wakati wanajongea katika viwanja hivi, baada ya kwaya tutakuwa na dada zake na marehemu watasogea hapa na kutoa rambirambi zao. Asanteni sana. Karibu kwaya ya Mitaburo. Studio walete. Lakini pia natambua uwepo wa Borega Central, kwaya ya Borega Central iko hapa, tunatambua uwepo wenu.
Pia tunatambua uwepo wa mchungaji Pastor Peter Muhere, nimemuona yupo hapa. Tunatambua uwepo wa kwaya ya Gitenga, wapo karibuni sana.
Kushangaza, dhambi ni mbaya, imekufanya kitu cha kushangaza. Ikaingia ndani yako, ikakuvuruga ukawa kituko. Dhambi ni mbaya, imekufanya kitu cha kushangaza. Dhambi ni mbaya, imekufanya kitu cha kushangaza. Tujipeni moyo, Edeni mpya imekwisha andaliwa, tena imepambwa vizuri, mji bila hofu. Tujipeni moyo, Edeni mpya imekwisha andaliwa, tena imepambwa vizuri, mji
Basi nitafanya masahisho kidogo. Badala ya dada zake nitaomba kaka zake marehemu waje hapa kama wananena waweze kusema. Lakini kwa wakati huo napenda kutambua uwepo wa daktari wetu Lucas Onyango, daktari wa zahanati ya Getenga. Natambua uwepo wako, karibu sana. Wakati huo kaka zake wakija hapa wote na wadogo zake wote waje hapa wa kiume. Karibu sana, walete studio. Basi karibu ongee.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa majina naitwa Ramara Serunga.
Sogeza karibu. Hawezi huyo, mpe mwingine.
Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa majina anaitwa Wangwe Seronga. Ndugu waombolezaji, tunapenda kutoa shukrani zenu kwa jinsi ambavyo mmehusika kwenye huu msiba wa dada yetu. Dada yetu alitupenda sana, alikuwa akitushauri, na napenda kuiambia familia hii kwamba huu sio msiba wao peke yao, ni msiba wetu sisi sote, ni msiba nadhani pia wa jamii nzima. Sitakuwa na maneno mengi, asanteni sana kwa kunisikiliza.
Asante sana.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Wandu Selonga Wangwe. Aliyelala hapa ni dada yetu mkubwa.
Ndugu zangu waombolezaji, poleni sana. Naitwa Ngocho Seronga Wangwe, ni mdogo wa marehemu dada yetu mkubwa aliyelala hapa. Tuna masikitiko makubwa kwa kumpoteza dada yetu huyu ambaye alikuwa anajua wajibu wake kama dada mkubwa. Kama wanafamilia wengine walivyosema, Mage alikuwa mlezi wetu hasa katika maisha ya familia. Kama kawaida, mnajua kama familia lazima wakati mwingine mnakwazana. Mage hakuchelewa kufika. Alikuwa na uchungu sana na huko alikotoka. Nilidhani ya kwamba alitupenda kiasi hicho sisi wenyewe alikozaliwa, kumbe hata huko alikoolewa wamesema. Kwa hiyo tumempoteza mtu muhimu sana ambaye hatuwezi kusimulia mambo yake tukayamaliza. Kwa hiyo niwaombe tu Mwenyezi Mungu aendelee kututia nguvu.
Amina. Amina, pole.
Bwana Yesu asifiwe. Poleni sana jamani, waombolezaji wote, ndugu, jamaa, familia ya mzee Kimune, poleni sana kwa msiba mkubwa huu. Mimi nafikiri mambo mengi yameshaongewa sana. Dada yetu alikuwa ni mtu muhimu sana kwenye familia yetu. Kwa kweli tulipokuwa na jambo lolote gumu, tulikuwa tunamfuata kwa ajili ya ushauri na kutuelekeza. Lakini pia tunashukuru sana katika maisha yake. Basi Mungu amekubali kwamba apumzike. Sasa inapotokea swala kama hili, mimi nafikiri ni vizuri kujifunza baadhi ya mambo.
Sisi tulipata taarifa ya kuumwa kwa dada yetu tarehe 21 au 22. Tuliambiwa kwamba anaumwa, amelazwa Kenya kule kwenye dispensary ya Dr. Nyamuhanga. Lakini kumbe kabla ya hapo alikuwa ameshaumwa, ameenda Tarime, amerudi, akazidiwa tena akaenda pale. Sasa tulipojaribu kufuatilia, mimi binafsi niliongea na Dr. Nyamuhanga, nilimpigia simu usiku, akaniambia kwamba dada ana tatizo kubwa la heart attack. Kwa Kiswahili wanasema shambulio la moyo. Wataalamu wanaita myocardial infarction. Ni tatizo kubwa kuliko ambavyo tulikuwa tunafikiria. Tukawa tumejadili sisi kama familia pamoja na watoto wake, tukaona kwamba sehemu ambayo ni sahihi sana yeye kupata matibabu ni hospitali ya JK Kikwete Dar es Salaam. Lakini dokta, nilipoongea na dokta usiku wa tarehe nafikiri 22, akaniambia bana, kwa tatizo la huyu mama hawezi kufika Dar es Salaam. Akaniambia sehemu ambayo anaweza kaenda kwa karibu sana ni Eldoret au Nairobi. Kwa sababu nilimwambia tumpeleke Kisumu ambapo huwa tunampeleka mama. Akasema hawezi kupata matibabu, aende Eldoret Hospital au Nairobi. Lakini akaniambia kwa hali aliyokuwa nayo hata Eldoret asingeliweza kufika. Akasema ajaribu kummanage kidogo ili angalie asubuhi yake kama anaweza akafika hata Eldoret. Kwa hiyo kesho yake akaturuhusu tukatafuta ambulance, wakamkimbiza Eldoret, akafika akafanyiwa operation ya moyo, kwa sababu tatizo alilopata ni la kuziba mishipa ya kuingiza damu kwenye moyo. Kwa hiyo moyo ukawa umeshaanza kuharibika. Kwa hiyo alifanyiwa operation na sisi tukawa na imani kwamba amepona. Tarehe 31 mwezi wa 3 mimi pamoja na wenzangu tulienda kumuona kule Eldoret na akawa ametoka, na tulitegemea kwamba siku hiyo tungeondoka naye, lakini kwa kweli alikuwa hana nguvu kabisa. Hawezi kukaa, hawezi kusimama, hawezi kutembea. Basi tukaona kwamba akae karibu na hospitali ili kama itatokea dharura yoyote apate kwenda karibu na pale alipofanyia operation, na hicho ndicho kilichotokea. Kwa akipata dharura wanamkimbiza hospitali. Basi tukawa tumefikia hatua tukaona labda tutafute namna ya kumhamisha. Madaktari wakasema hawezi kupanda ndege, lazima asafiri na ambulance ambayo ina vifaa vya wagonjwa mahututi, ICU. Sasa wakati tukipanga hicho, naona ndio basi siku yake iko imefikia mwisho. Sasa nilichotaka kusema, siku hizi haya magonjwa yamekuwa mengi. Ugonjwa wa shambulio la moyo unatakiwa kutibiwa si zaidi ya masaa 6. Mtu akiupata anatakiwa kwa haraka sana apate matibabu. Huyu dada ameenda kupata matibabu siku ya 6 ndio amefanyiwa operation tangu alipopata ule ugonjwa. Kwa hiyo nikaona ndugu zangu, huyu ameshaondoka, sisi tuliobaki tujifunze kwamba tunapopata tatizo kama hili ni vizuri kuwahi kwenye sehemu sahihi ya kufanya matibabu. Kwa sababu kama unajua familia walimpeleka Tarime wakasema anaumwa vidonda vya tumbo, sio na vitu kama hivyo. Kwa hiyo umuhimu wa kwa kweli wa kuwahi kwenye maeneo ya hospitali ambayo inaweza ikaweza kujua ugonjwa sahihi ni kitu cha muhimu sana kwa kweli, na kwa kuwahi. Kwa hiyo dada yetu alifika hospitali kule kwa kweli akiwa amechelewa sana. Lakini pamoja na yote ni mapenzi ya Mungu, tuendelee kushukuru kwa ajili ya maisha yake. Asanteni.
Asante sana, poleni. Mungu awatie nguvu. Studio tunapowasindikiza, nipende kutambua uwepo wa mtendaji wa kijiji cha Nyabisaga, Mtendaji wa Nyabisaga Juma Wandoche yupo hapa, karibu sana. Basi nafasi hii ni nafasi ya dada zake, na baada ya dada zake tutapata wimbo kutoka kwenye kwaya ya Borega Central. Borega Central, mjiandae. Karibu dada zake na marehemu. Studio, lete dada zake na marehemu. Basi wakati tunaendelea hivyo, kuna eneo ambalo kuna unaweza ukaandika rambirambi zako, kuna daftari la rambirambi, lakini pale walio na rambirambi pia yupo pale Nyasongo anaziratibu. Asanteni sana.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe wapendwa. Mimi ni mdogo wake na Magreth, na nashindwa hata niseme nini, ila kwa kifupi kama wengine walivyosema, huyu dada yangu mimi alikuwa ni rafiki yangu sana, alikuwa ni mshauri wangu. Hata kama nilikuwa na changamoto anakushauri, hata kama ulikuwa unawaza vibaya hawezi kukushauri vibaya. Nimejifunza mambo mengi kutoka kwa dada yangu. Nilijifunza hata uvumilivu kutoka kwa dada yangu. Ninayajua maisha ya dada yangu. Alikuwa ni mpambanaji. Mimi nilikuwa namuita Malkia wa Nguvu. Alikuwa ni mvumilivu. Sidhani ni sifa ipi naweza nikasema nikaeleweka, lakini tumepoteza jembe na tumeendelea kujifunza mambo mengi kutoka kwake na tutaendelea kuyaenzi. Na waachia watoto wake neno wakaendelee kuyaishi maisha ya dada ya mama yao, watakuwa na maisha mazuri. Uvumilivu, upambanaji na upendo. Mimi ni ya kwangu.
Asante, asante, poleni.
Bwana ni mwema na wakati wote. Huyu aliyelala hapa ni mwenda zake, huyu ni dada yetu mpendwa aliyetupenda, aliyetoa msaada. Ukiwa na shida anakusaidia. Nimekuwa nikiugua kiwa na tatizo kama hilo alilomuumiza, anatoa mchango wa mawazo na wa kifedha, lakini sasa hivi hatunaye tena. Ila naomba Mungu atutie nguvu, atufunge mkanda wa uvumilivu kwa ajili ya kipindi hiki kigumu. Pia nawashukuru waombolezaji wote waliokuja kutusaidia kumsindikiza mwenda zake. Naomba Mungu awabariki kwa michango yenu na kwa mawazo yenu. Mungu awabariki.
Asante, poleni, poleni.
Bwana ni mwema. Jamani, sisi kama familia ya Wangwe, jamani, kwa kweli tumeumia sana. Dada yetu alikuwa hana upendeleo, hakujua kwamba huyu nimetoka naye tumbo moja, ni wa Seronga au wa Mwita Wangwe au wa Magige, wote alitujali dada yetu huyu, na alikuwa shujaa sana. Yaani sisi familia tumempoteza, yani shujaa. Jamani, sisi tumtakie heri na baraka kwa Mwenyezi Mungu.
Kuonana siku ya mwisho. Asanteni.
Asante, asante.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Isiko Seronga. Aliyelala hapa ni dada yetu kipenzi Mage. Kwa kweli alikuwa ni dada wa nguvu, dada ushauri, dada mpatanishi. Kwa kweli sidhani kama tutapata tena dada yetu mwingine kama huyu Magreth, ila nilikuwa naomba kwa hawa tuliobaki tuige kwa dada yetu kwa kweli. Asanteni.
Asante, jipe moyo.
Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe tena. Waombolezaji wote mliofika katika msiba wa dada yetu Gati, tunasema ni asante. Ukweli tumempoteza dada Oibamore Mage.
Asante. Mwingine aje?
Waombolezaji wote poleni. Tunawashukuru sana kwa kuja kutuhani. Na sisi tumejiona kwamba kumbe tulikuwa na dada aliyekuwa anafaa. Tunashukuru sana. Mimi ninachokiomba, tuwe na ushirikiano kwa watoto waliobaki. Dada yetu ameondoka, pia ameacha na wajukuu ambao walikuwa wakimtegemea. Tunaomba kwa yoyote yule, kwa ndugu jamaa, hata majirani, hata wanakijiji, unapohitajika msaada muweze kuwasaidia wale walioachwa. Maana sasa tunaona watoto wake wameachwa yatima na wajukuu alioachiwa. Mimi ninachowaomba ni hicho, tuweze kutoa msaada pale panapohitajika. Asanteni.
Asanteni sana. Wakati huu niwaalike Borega Central mahali walipo wasogee hapa. Na baada ya Borega Central tutakuwa na upande wa binamu zake na marehemu. Tutaanza na binamu zake na marehemu upande wa Seronga na baadaye upande wa Kimune. Karibuni Borega Central. Tunatambua uwepo wa katibu wa UVCCM Mbogi ndugu Alex Kirigiti. Karibu sana. Lakini tunatambua uwepo wa katibu wa CCM Gwitiryo ndugu Isaac Sangai Paul. Na bado tunatambua uwepo wa mwenyekiti UVCCM Mbogi Amos Zablon. Amos Zablon. Mwisho tunatambua UVCCM mwenyekiti wa kata ndugu Ayubu FP Festo. Karibuni sana katika msiba huu. Orega, karibuni. Pia tunatambua uwepo wa mwenyekiti wa CCM kata ya Ganyange. Karibu sana mwenyekiti.
Asante. Wimbo tunaenda kuimba ni wimbo wa Kikurya. Tafsiri yake ni wimbo unaosema maisha yetu wanadamu ni mafupi, tunatembea na kifo. Chorus inasema parapanda itakapolia, waliokufa katika Bwana watafufuliwa kwanza. Asanteni sana.
Kwigoti icho yetu timoto kimanyere amaboha gatu tuhere nokwe hanonyore urukureto ruhekereto bitahanaye tuje kumenya nawe kuryoba. Abako bonse bano baraye baligwa engamba ya Yesu balilyoba kuchindehera bano bakore amaya bagende komenya kuryoba bano bakore amabebe baigosamba komoro. Abako bonse bano baraye baligwa engamba ya Yesu balilyoba kuchindehera bano bakore amaya bagende komenya kuryoba bano bakore amabebe baigosamba komoro.
Asante sana Borega Central, Mungu awabariki. Basi nafasi hii ni kwa binamu zake. Kwanza tunaanza na upande wa kwa Seronga. Familia ya Seronga, binamu zake mahali walipo, niombe wasogee hapa ili watoe nasaha zao. Karibu. Karibuni sana binamu zake upande wa Seronga. Basi kama hawapo, nitoe nafasi hii kwa upande wa wapo. Basi karibu sana.
Bwana Yesu asifiwe. Napenda sana kuwapa pole ndugu waombolezaji wote, marafiki, jamaa na ndugu na familia mzee Kimune na familia kwa Seronga. Mimi kwa jina naitwa Esther Nikanori Nyansiri. Aliyelala hapa ni binamu yetu, mtoto wa shangazi. Babangu ndiye mkubwa kwa mama yake. Mimi nimetokea Mugumu Serengeti. Nimeona ni vema tulipopata tukio hili, nimeona tufike kwa ajili ya kuahani familia ya binamu yetu. Naomba Mungu aendelee kututia nguvu na awe mfariji wetu mkuu. Asanteni.
Bwana ni mwema wakati wote. Kwa majina naitwa Ada Nikanori Nyansiri, aliyelala ni binamu yangu. Nashukuru kwa waombolezaji wote mliofika hapa kwa ajili ya kuihami hii familia. Ndivyo ilivyoandikwa, mwanadamu aliyezaliwa na mwanamke siku zake za kuishi sio nyingi. Asanteni.
Bwana ni mwema na wakati wote. Poleni sana waombolezaji wote. Mimi kwa majina naitwa Lydia Nikanori Nyansiri. Aliyekufa ni mtoto wa shangazi. Baba yetu ndiye mkubwa katika familia hii. Hapo pole familia zote za pande mbili. Poleni sana.
Kwa majina naitwa Ana Shadrack Kisese. Mimi ni binti wa Mwita Wilson Nyansiri. Aliyefariki ni binamu yangu, mtoto wa shangazi. Jamani, Mungu atusaidie na tujipe moyo.
Asante. Bwana Yesu asifiwe. Naomba wajukuu wa Nyawi wote mje. Nimeambiwa kwamba tuunganishe na Nyawi. Wajukuu wa Nyawi, members wote naomba mje popote mlipo. Ili tuunganishe wajukuu wa Nyawi. Nikisema wajukuu wa Nyawi ni wajukuu wa Nyansiri. Ile nya inasimama badala ya Nyansiri, ambapo ndiye mama mkubwa ambaye ni mama yake na marehemu anakotokea kule Magotu. Alafu Wi ni Wilson ambaye ni kaka yake na Nyansiri. Kwa naomba wajukuu wote wa Nyawi mlioko maeneo haya mje ili tumalize. Tukimaliza tumemaliza moja kwa moja. Naona wengi walioko hapa wameshafika. Sijamuona sana, sijakuona Sabai, lakini pia kama wake zenu wapo waje. Na namuona mke wa Ngocho na wengine mke wa Zakaria. Karibuni tuwe pamoja hapa. Ndugu waombolezaji, walioko mbele yenu ni wajukuu wa Nyansiri na Wilson, na mimi nayeongea ndiye mwenyekiti ni Lucas Magoti, ni mama yangu ndio huyo anayetembea na kuja pale. Kwa Nyansiri walizaliwa dada watatu. Dada mkubwa ndiye ambaye ni mama wa marehemu Priska, na naomba vijana wa Priska wasogee. Okay. Hawa ndio vijana wa Priska walikuwa wameshakuja. Huyu ni Ngocho, ni Manyara, ni Chale, ni Wangwe, ni Gati. Hawa ndio vijana wa Priska ambaye ni mama yetu mkubwa. Naomba mrudi nyuma kidogo. Baada ya hapo anakuja mama yangu kwa upande wa madada. Anakuja mama yangu, naomba kama kuna dada yangu tunayezaliwa naye hapa tumbo moja asogee. Ndio huyu hapa, yeye anaitwa Sabai ambaye ndio jina la Priska yule sasa. Yeye anaishi kule Lamadi. Wale wengine nadhani wako wengi wanatokea Dar es Salaam Na huyu anakaa hapa mheshimiwa diwani. Baada ya hapo kuna mama yetu mdogo wa Mwanza anaitwa Miriam, naye pia kuna memba pale, wapo wengi ila hapa hawajafika. Halafu baada ya hapo naingia kwenye upande wa wajomba. Naomba watoto wa Pastor Isaka kama wapo wasogee. Pastor Isaka aliongea kama mtakumbuka muda ule. Mmoja ni huyu Marwa, lakini kuna vijana wake wengi ambao pia ni memba wametawanyika sehemu mbalimbali. Asante. Naomba watoto wa Nikanori wasogee. Watoto wa Nikanori ndio hawa. Huyu alikuwa ameshaongea ni Burwe, huyu ni Nyambuli na huyu ni Boki. Asante. Naomba watoto wa Zakaria wasogee. Huyu ni Mande kutoka anakaa kule Mgumu, na huyu ni mke wa Chacha Zakaria wa pale Magoti. Nadhani nimemaliza kwa upande wa Nyasiri. Tuingie upande wa Wilson na kuomba dada Ana anapungia. Huyu ni Ana Shadraki, ni koni Magoto kwa Mwita Wilson, lakini anaishi pale Bukenye Bisarwi. Na kuna memba wengine ambao tunawatarajia waje. Naomba tuseme machache kwamba Margaret Kimune ni mmoja wa wajukuu wa Nyawi na ni mwanachama wetu, mwanachama mwaminifu, na tumekuwa naye tangu umoja ulipoanzishwa miaka mitatu kama minne iliyopita. Hajawahi kupata shida yoyote akitusumbua, ni mwanachama mtiifu, na kwa hakika tumepoteza dada yetu ambaye alikuwa ni msaada mkubwa kwa mmoja wetu. Lakini pia tunapenda kuwaasa kama wengine walivyosema kina watoto wake waliobaki kwamba muendelee kuwa na ushirikiano na upendo wa dhati aliyokuwa nao Mage. Nakumbuka kuna siku moja alikuja Mwanza na mimi naishi kule Mwanza, na alinipigia simu akaonana naye tukasalimiana. Kwa hiyo inaonyesha jinsi ambavyo alikuwa ni mtu mwenye upendo, na kwa hakika tumepoteza mtu muhimu. Kwa hiyo familia tunawapa pole, na umati wote unaonyesha jinsi alivyokuwa mtu wa watu. Endeleeni kushikamana na muwe na upendo kama mama yenu. Kama wana kikundi, tunazo salamu zetu ambazo tunaziwasilisha, na mimi tutaziwasilisha muda sio mrefu. Kwa mujibu wa taratibu zetu za kikundi. Kwa hiyo tutaona yule mwanafamilia ambaye atahusika, kiwango ambacho kimetolewa na wanachama tutakiwakilisha muda sio mrefu. Bwana alitoa na Bwana ametoa, jina lake na lihimidiwe. Asante sana.
Asanteni sana Nyawi, Mungu awabariki. Asanteni sana. Basi nafasi iliyopo ni ya upande wa Kimune, familia ya Kimune, mabinamu zake, lakini nimeambiwa atakayezungumza, naomba wote wasogee hapa, sogeeni hapa. Atakayezungumza ni mzee Solo Mrabu. Niombe mabinamu zake wote mahali walipo, na baada ya hapo tutakuwa na watoto wa marehemu, watoto wa marehemu, na atakayezungumza hapa ni Lucius Chacha. Karibu. Wanaokuja ni binamu zake upande wa Mrabu kule, kwa upande wa Kimune. Karibu. Tulia na watoto wake kina Mchuma wote waje hapa. Naomba wasogee hapa wakati mzee Mrabu anapoongea. Karibu.
Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Mimi kama nilivyotambulishwa naitwa Anthony Sobe Morabu. Hii familia ni kwa shangazi yangu, baba yangu, mama huyo, mama mkwe Mage ndio amefuata na mama yetu ndio amebakia mwenyewe. Lakini pia binamu yangu Margaret, kwanza kabla sijaeleza, pungeni mkono walio nyuma yangu na ndugu zangu wote, kwa singeweza kutaja moja moja kulingana na mazingira, hali ya hewa haitabiriki. Kwa hivyo kwa jina mimi naitwa Anthony Sobe Morabu. Hao ni ndugu zangu, lakini mmoja wapo anaitwa Sobe, naomba inue mkono, ambaye mama yake na mama hapa ni tumbo moja. Wengine wote ni watoto wa baba yangu. Na familia yangu nyingine iko Dar es Salaam kwa sababu ya mazingira kama Maro alichosema, wana matatizo ya aina hii. Sasa kwenye speaker au kwenye mic kama hapa, kama alivyoeleza, huwa ni sio nzuri sana. Kwa hivyo rambirambi zetu tumeshawasilisha. Lakini Magreth Paul Kimune hakika ni shujaa. Ni mama aliyeachwa na mume wake siku nyingi. Na bahati nzuri hii familia tuko nayo jirani sana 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 sana. Amepigana vita kweli tena sana kuliko hata wanaume wengine tulivyo. Lakini lingine, hata mimi nilipopata ajali nikavunjika nyonga, alileta, alisimamia kwa kushirikiana na shangazi Bokeosobe, wakaja kunipa pole. Hao ni watu wakuja kunipa pole kwa kunipa ng'ombe, sio moja sio mbili, karibu ng'ombe nne na mbuzi. Alikuwa na mama mtu mwema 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 sana, na kweli kizuri huwa hakidumu. Najua kwenye misiba mingi wengi wanasema nitakusaidia, nitakusaidia, tukishamaliza kila mtu anaondoka zake. Lakini mimi binamu zangu hawa tushirikiane, kikiwa kidogo tuendelee kushirikiana jinsi Mwenyezi Mungu atakavyotubariki wote, familia ya Morabu Sobe. Hii familia ni familia nzuri sana. Kwa hivyo tuendelee kuwasaidia wale watoto, lakini wale watoto wengine nimeshaongea nao wakina Sironga, tuendelee kuwa nao jirani sana. Mimi nina ndugu zangu wengi marafiki. Bahati mbaya mmoja alikuwa anakuja kwenye huo msiba akapata ajali juzi Nyamuhanga. Hata bibi jana usiku hakulala na dada zangu, alifia Bunda akafariki. Ni mtu anayekuja nyumbani kwangu sana, na alikuwa mkurugenzi mkuu wa REA. Lakini hata hivyo kuna wengine naamini wakinitumia mchango nitawasilisha. Baada ya kusema hayo, tujipe pole sote, na hakuna mtu ambaye hawezi kupitia njia hii. Kila mtu ana siku yake na wakati wake. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina. Basi asanteni sana. Mungu awabariki. Asante mzee Mrabu. Basi nafasi hii tunaenda kwa korera zake. Korera zake ndio wanaofuata. Naomba kama wapo wasogee hapa mbele, na atakayeongea ni Mwalimu Enjo. Naomba korera wasogee hapa mahali walipo, na baada ya basi baada ya makorera watakuwepo, watakuja kwa ya Nyabitocho watatuletea wimbo. Lakini nipende kutambua uwepo wa mkuu wa kitengo cha TEHAMA CCM mkoa wa Mara, Ndugu Daniel Y. Musa. Napenda kutambua uwepo wa katibu UVCCM wilaya ya Tarime ndugu Tito Masele. Napenda pia kutambua uwepo wa mwenyekiti UVCCM wilaya ya Tarime Godfrey Philemon, na napenda kutambua uwepo wa diwani wa kata ya Mbogi Steven Wambura. Karibuni sana. Hawa ni makorera zake, naomba wasimame hapa, alafu Mwalimu Yanja utazungumza. Karibu.
Bwana ni mwema wakati wote. Napenda kutoa salamu za rambirambi kwa familia, jamaa, ndugu na marafiki. Japo imekuwa na kuzoeleka kwamba tunatoa rambirambi, basi naomba iwe hivyo. Basi kabla hatujatoka hapa Makolela, wapo wageni walionisindikiza, naomba niwatambulishe ili nao mwafahamu. Kuna wajomba zake na Selina ambao ni shemeji zangu pamoja na wake zao, naomba wasimame wayapunge mikono popote walipo. Mnasemaje kwao? Wapo mama zake wadogo wa Selina ambaye ni mkamwana wa mama zake wadogo, kama wapo, wako pale nyuma. Alafu nimekosa adabu, nimeanza kutambulisha au mashemeji bila kumtambulisha baba mdogo ambaye ametoka kule Musoma, amekuja kuwakilisha
Basi wakati utaratibu wa kutengeneza mitambo huu unaendelea, niombe kwaya ya Nyabitocho watuletee wimbo. Kwaya ya Nyabitocho, wakati utaratibu unaelekezwa vizuri.
Asante sana kwaya ya Nyabitocho. Wakati huu ni waalike sasa watoto wa marehemu, watoto wa marehemu wote, na wasemaji wetu watakuwa ni watatu, Mniko Paulo, Rebecca Paulo na Lucius Chacha. Naomba wote wasogee hapa. Watoto wa marehemu. Wakati huo nikitambua uwepo wa Edward Machage ambaye ni program officer wa Kivulini, lakini napenda kutambua uwepo wa program officer Kivulini ambaye ni Nashon Marwa, nikitambua pia uwepo wa katibu wa mbunge Tarime mjini Elisha. Natambua uwepo wa Victoria Mapesa, diwani Tarime DC. Basi niombe watoto, basi nikaribishe vijana wa marehemu kuzungumza machache na kutaja majina yao. Asanteni sana, karibu.
Bwana ni mwema. Ninawasalimu kwa jina la Yesu kwa ujumla. Kwa majina ninaitwa Mniko Paulo Kimune, ni kijana wa kwanza wa kiume kwa familia hii na mama yetu Margaret Paulo Kimune. Ninao katika familia hii tuko watoto 7, wa kiume 4 na wa kike 3. Wa kwanza ni wa kike ambaye ni marehemu, nikafuata mimi wa pili jana, baadaye nimtambue dada yangu au mdogo wangu wa kike anayenifuata anaitwa Rebecca Paulo Kimune. Tafadhali tu sogea hapa nikutambulishe, ndio huyu. Alafu okay, tafadhali rudi. Kisha anafuata Wangwe Paulo, kisha anafuata Yusufu Paulo Kimune, kisha naitwa Dina kwa jina maarufu Gati, huyu hapa. Kisha Sironga ambaye ndiye kitinda mimba. Kwa jumla watoto tulioko hai ni 6 kati ya 7, lakini wote tumefanikiwa kuoa na kuolewa, tuna familia na wote tumebahatika kuwa na watoto. Kwa hiyo nifanye tu kwa haraka kwamba wake zetu wote tafadhali mliopo hapo pamoja na watoto wetu tusimame tu mahali tulipo, na ikiwezekana tujongee tu hapa ili tumalize. Sawa. Basi wake simameni, na wajukuu wote tafadhali msimame, tujongee tu hapa alafu nitaongea turudi kukaa. Basi wajukuu wote tafadhali, wajukuu wote sogeni, sogeni wajukuu.
Hapa mbele wajukuu, sogeni hapa. Sogeni, sogeni hapa. Basi hawa ndio wajukuu wa familia hii au mama yetu huyu aliyelala hapa. Sasa ili niweze kuongea, basi baada ya nimpatie mwenga mmoja ambaye ataongea, alafu na mimi nitaongea baadaye. Lucius, tutakuwa tumemaliza ratiba hii. Nikaribishe tu mwenga mmoja asalimie na aongee jambo, basi turudi. Lakini
Bwana Yesu asifiwe. Mimi ni mwinga mkubwa wa Magreth Kimune.
basi naomba tu niendelee. Wapendwa, acha tu walie kwa sababu wanajua namna walivyokuwa wakiishi na mama mkwe. Ninaomba tu niseme machache. Naomba niseme machache, na lakini kabla sijasema machache, ninatambua mimi nafanya kazi kule katika mkoa wa Simiyu. Nimekuja na marafiki zangu wako hapa, wameambatana nami, wamekuja kutusalimia na kutufariji katika msiba huu. Nimekuja na walimu wenzangu, lakini mimi kule ni afisa elimu wa kata, nimeambatana pia, nimewaona wamefika muda sio mrefu. Nikombe tu MC, baadaye watakuwa na neno la kusema. Lakini pia ninaye meneja wa shule pamoja na timu yake yote, ninaiona imeambatana nayo, wamekuja, wako hapa. Wako wazee wa makanisa ninakosali. Mchungaji atakaposimama ninaamini atatambua makundi hayo yote kule tulikotoka, na wapo wawakilishi watakaosema, nitawapatia makundi hayo. Basi mimi ni miongoni mwa wale tuliokuwa tunamuuguza mama, kwa maana ya kwamba tuliondoka naye kwenda kwenye matibabu. Cha kwanza ninashukuru Mungu sana kwa maisha aliyompatia mama yetu huyu Magreth Paul Kimune. Nitaongea kwa kifupi kwa niaba ya familia hii, mengine tutasikia kwenye historia. Sisi tulipokuwa tukiwa wadogo, baba yetu mzazi alituacha. Tulikuwa na huyu mama chini ya maelekezo na mashauri yake, Mama Magreth Paul Kimune aliyelala hapa leo. Mama yetu baada ya kufiwa na baba, kiukweli hatukuhisi kupungukiwa au kutokuwa na baba, kwa sababu mama yetu alitulea vizuri, alitushauri vizuri, alituelekeza vizuri, na hivyo tulijisikia fahari sana tulipokuwa naye. Na kimsingi hakubagua mtoto yoyote kwa mwana, wajukuu na sisi watoto wake. Sasa maisha haya ambayo Mungu amempatia ya miaka 65, tunamshukuru Mungu kwa sababu alifanya sehemu yake aliyopaswa kufanya. Tunashukuru wote mlioshirikiana naye, mlioshirikiana na mama yetu enzi za maisha yake. Najua mlishirikiana naye vizuri. Mungu awabariki sana. Tunatambua namna mlivyomwombea kipindi cha ugonjwa wake. Watu walifunga, watu walipiga simu sana, watu walihoji, waliuliza, lakini ratiba ya Mungu ikifika imefika. Mama yetu, historia itaeleza, tuliondoka tukaenda kule Kenya kwenye ile hospitali tulianzia kule.
Hispania kama mjomba alipokuwa akieleza hapa, lakini baadaye ilionekana tatizo lake ni kubwa. Tulienda kule Eldoret, tulikuwa na shemeji yangu. Naomba tu sitaacha kumsemea huyu dada, naomba tu mnipe tu nafasi niseme. Wapendwa, ninajua muda unakwenda, lakini naomba tu mniruhusu niseme machache. Huyu ni shemeji yangu, mke wa mdogo wake na Serunga. Huyu dada sikuwahi kuelewa, lakini kwa kipindi hiki kifupi nilichokaa naye wiki 3 kule Eldoret, nilikuwa ninamshangaa. Siwezi kueleza sana hali ambayo mama alikuwa nayo. Mama ilifika mahali hawezi kujimudu. Ninaposema kujimudu, kila hali, kwenda chooni, kwenda kukojoa, kwenda kujisaidia haja kubwa, huyu dada alifanya wajibu wake bila kuonyesha kinyaa. Wakati fulani nilikuwa nikimwangalia, ninajiuliza maswali yasiyokuwa na majibu. Shemeji yangu, Mungu akubariki sana. Mungu akubariki sana. Mungu akutunze katika maisha yako. Asante. Ninamalizia. Mama alipokuwa anaumwa, tulikuwa tukiongea naye mara kwa mara tukiwa hospitalini, lakini baadaye baada ya kutoka hospitalini na baadaye tena kwa kipindi cha pili kurudi hospitalini. Yapo mambo ambayo alikuwa akiongea, lakini sisi kwa sababu sidhani, sijui kwa sababu ya utoto, sijui kwa sababu ya nini, tulikuwa hatuelewi kwamba inawezekana alikuwa anafahamu kwamba anaweza asipone. Na hivyo kuna mambo ambayo alikuwa akiongea, naomba tu ni mengine tutaongea kwenye familia, lakini mojawapo ya jambo ambalo nilisikia kwenye masikio yangu alitamka, wadogo zangu, naomba niliseme hili mbele ya waombolezaji. Alisema, ninatamani sana muendelee kuwa wamoja. Hilo ndilo neno alilosema ambalo ninaweza nikalisema kwenye halaiki hii. Mengine tutaongea tutakapokuwa kwenye kikao chetu cha ndani. Alitamani tuendelee kuwa wamoja, tushikamane, tuishi kwa umoja bila kufarakana. Kwa hiyo neno hili ninalisema hapa, tutakapoonekana hatuendi pamoja, tukumbuke mama yetu alisema tuwe wamoja, tushikamane. Hilo ndilo neno alilosema. Lakini nishukuru makundi yote mlioshirikiana na mama wakati wa ugonjwa. Sitasahau, mama ilionekana ugonjwa wake ni mkubwa sana, na hivyo iligharimu, ilikuwa inahitajika pesa nyingi sana ili mama yetu aweze kupona. Naomba tu niseme hili ambalo yawezekana likawa la mwisho. Wapendwa, ninaomba niongee kwa sababu mama yangu nimeishi naye mpaka siku anafariki, mpaka wakati anafariki tukiwa naye kule. Kwa hiyo ninahisi kile ambacho, kwa sababu tumekaa naye kipindi hiki cha mwisho, ninajua mapito niliyoyapitia. Sasa kiukweli mama ili apone kwa tatizo kama mjomba Marwa alivyosema, kiukweli shida yake ilikuwa ni kubwa, ilikuwa inahitaji gharama kubwa sana ili aweze kupona, naweza kusema hivyo. Na tulipokwenda kule Kenya, matibabu ya Kenya mnafahamu, wapo watu ambao kwa nia njema baada ya kusikia tatizo walijitokeza wakachanga baada ya kuona tatizo letu tulilo au kipindi tulichokuwa tukipitia, kupitia uasisi wa mjomba Marwa. Mjomba, naomba usimame, ikiwezekana tusogea tu hapa. Kwa kweli sitaona aibu kukushukuru. Naomba tu niseme, mjomba tuliwasiliana naye tangu mwanzo tatizo lilipotokea, tulishirikiana na tulipigiana simu sana wote hawa, lakini kuna vitu ambavyo alishauri kama alivyotamka hapa kwamba twende Kenya, tukaenda Kenya. Kweli kipindi tunaanza hatuna hela kabisa, na tunaona kwamba mama anahitaji apone. Mjomba alichukua hatua akasema, mniko usiogope, tuko pamoja na nyie. Alituambia, Mjomba alisema mniko msiogope, dada hawezi kufa kwa sababu ya pesa, lakini labda afe kwa sababu wakati wake umefika ufanyaje wa kufa. Alijitoa sana mjomba. Kwa hiyo vitu alivyovifanya siwezi kuelezea. Wale ambao tuko kwenye lile grupu ni almost zaidi ya milioni 30 zimetumika na kadhaa huko, pesa nyingi. Lakini mjomba, mimi nikushukuru. Mungu akubariki sana. Mungu akubariki sana. Mjomba Magige sijamuona hapa, lakini ameenda hospitali. Mjomba Magige ni watu ambao pia walikuja hawa, mjomba Magige mkubwa na mjomba Maro walikuja kule Eldoret kuja kuona hali ya mama, lakini kipindi tunafanya taratibu za kumsafirisha kwa ndege, imeonekana hawezi kupanda ndege, basi mwisho wake uko umefikia hapo. Mkamame, naomba tu usimame tu Mkamame, wakamame wote tu wasimame wote, wake wa wajomba walitoa pesa zao kwa ajili ya kuokoa wifi yao. Mama Karina kutoka Uingereza, tulikuwa tunawasiliana, najua ulifanya jambo kubwa sana kwa mama, na nikuambie kwenye halaiki hii, mama alikusema kabla hajafa, alitamka maneno yako na alisema nikipona nitahitaji kuonana na Karina. Alitamka maneno hayo akiwa kitandani amelala. Nikipona nitahitaji kuonana na Karina wakiwa na Magige pamoja. Alisema maneno hayo. Wapendwa, naomba nitamke Mzee Juma Idi Juma. Walikuja Eldoret kutoka hapa. Shangazi Gati, naomba tu naomba tu niseme Shangazi Gati. Shangazi Gati huyu waliendesha gari wakaja. Mama alikuwa hajawahi kuamka, alikuwa ICU, lakini alipomuona Juma pamoja na Shangazi Gati kwa mara ya kwanza alisimama, alikaa kitandani akasema, no, sijawahi kukaa ila kwa sababu mmetoka mbali, mmekuja, acha nikae. Yapo maneno ambayo alimwambia shangazi, yapo maneno aliyoyatamka kwa Juma, aliyatamka live. Shangazi, mbarikiwe sana. Nimeona Mzee Juma, nadhani nafasi yake itaongea. Asante sana Mzee Juma, Mungu akubariki sana. Jamani, wote waliohusika kwa michango, kwa mawazo, kwa maombi, Mungu awabariki sana. Kanisa, wanajamii, familia ya Kimune, familia ya jumla kwa Seronga, kwa wajomba. Najua bibi ameumia, bibi Boke umeumia, pamoja na familia yetu kwa ujumla. Hatuna neno tunaloweza kusema. Mungu awabariki sana. Mama amelala, lakini jambo la mwisho ninalowaambia, mama tuna imani amelala kwa tumaini. Hilo ndilo linalonifanya hata nisilie. Kila siku kabla hatujalala, mama alituita mimi na shemeji yangu, akatuambia tufanye ibada kabla ya kulala. Tunaimba nyimbo, tunasoma neno, tunaomba. Na ningekuwa na muda siku anaomba, tulikuwa tukiomba sisi. Siku moja tukamwambia mama, omba na wewe. Mama aliomba ombi hili. Akasema, Baba, ninaomba unisaidie nipone. Na kama sitapona, kama kuna jambo lolote, kama kuna dhambi yoyote niliyokutenda, unisamehe. Lakini pia akasema, kama kuna watu niliowakosea wanisamehe, na mimi nimewasamehe. Baada ya kusema hayo, Mungu awabariki sana waombolezaji wote, ndugu jamaa na marafiki mliokuja kutufariji katika msiba huu mkubwa wa mama yetu. Mungu awabariki sana, na tunaomba muendelee kuwa walezi wetu, kwa sababu sasa sisi tumebaki yatima, hatuna baba, hatuna mama, lakini tunategemea kwamba mtatulea, mtatuelekeza, mtatuonya pale ambapo tutaonekana kwenda tofauti. Baada ya kusema hayo, Mungu atubariki, na ikiwezekana siku moja tuonane na mama yetu mbinguni.
Asante, asante, asante. Mungu atawafuta machozi. Mungu awabariki sana. Nipende, naweza tayari mmeshatambua.
Akimaliza huyo tutakuwa
Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Salamu alaykum. Ndugu waombolezaji, simama hapa mbele. Naitwa Rebeka Paulo Kimuna. Aliyelala hapo mbele mama yangu kipenzi ambaye ameweza kutuacha. Tumebaki upweke, hatuna mama. Lakini jambo la kumshukuru Mungu kwa sababu ni agizo kutoka kwa Mungu kwamba ni lazima kifo na tutakufa. Mama yetu ametangulia mbele ya haki. Mama tulimpenda, lakini Mungu amempenda zaidi. Mama yetu alitupenda, mama yetu alitukuza katika mazingira magumu. Leo mama alikuwa amefikia kipindi ambacho ingeweza kukaa ili mtoto wake aweze kula matunda ya watoto wake, lakini kwa sababu hatuna uwezo, acha mama apumzike. Mama alitukuza akitufundisha mambo ya dini. Mama hakutufundisha mambo mengine tofauti na dini. Temerani simu aturusikiro sabato akubuli kanisa. Mama hakuweza kutufundisha kitu kingine tofauti na dini. Sasa naombeni kwamba kaka zangu, wadogo zangu mliobaki, mama ametuacha, tuweze kumwenzi mama yetu kulingana na alivyotufundisha katika msingi wa dini.
Amina.
Mama yetu akora kontonyiga mugate wange chinguru chinona cho nunukupe. Lakini mama wanaomba
Jamaa vyote vyake ni shida tu, picha, kadi, betri, anakula posho tu.
baki hatuna baba, hatuna mama. Baba zetu wakubwa waliobaki na ba mdogo,
Sasa kuna kadi kubwa, kijana wa K.
ba mkubwa, ba mdogo Nyakugara, ba mdogo Tabita, tumebaki hatuna mama. Tunaomba muweze kutulea, angalie kama mama ambavyo alikuwa hai, alikuwa habagui mtu, mama alikuwa kipenzi cha watu.
Amina. Asante, poleni sana. Nafasi hii ni nafasi ya mzee Lucius, na baada ya Lucius nitaomba viongozi wa nyimbo wa tuletee wimbo namba, tutaimba wimbo namba 180.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwa majina naitwa Lucius Chacha kama mlivyokwisha kusikia. Naomba nizungumze mambo machache sana. Aliyefariki, aliyelala hapa ni mama, ingawa hajanizaa. Ni mama kwa vitendo, sio kwa maneno. Pamoja na kwamba ni mama katika familia yochachumuniko, lakini yupo kwa vitendo zaidi. Sasa naomba nizungumze mambo machache sana. Jambo la kwanza ambalo nilitamani kwamba niliseme kwenye kijiji hiki, kwenye kijiji, mama huyu alikuwa ni mbunifu. Mwenyekiti wa serikali atakumbuka, atasema. Lakini mtakapokuwa mkiona ile zahanati ile iliyoko Nyabitocho, mwelewe ni mchango wake, ili watu wasipate sehemu ya kwenda kupata huduma. Kijiji hakikuwa kwenye mpango, lakini alijitahidi sana akahakikisha kwamba kimepata zahanati wakati akiwa kiongozi kwenye maeneo haya. Kwa upande wa kanisa, mchungaji atasema zaidi, lakini mtakapokuwa kanisani, washiriki wa kanisa la Wasabato Nyabitocho, Ukumbuke Mama Ada, kwa sababu hata nilipokuwa pale kanisani, hata mama aliyekuwa wanamzidi huyu mama bado nikapale kumuberekerega Mama Ada, Mama Ada, Mama Ada, hata pano akiri. Kwa hiyo hilo tutaenzi mambo yake. Mimi nimejikita sana kwenye mambo ya kwake. Lakini jambo jingine la familia ili nitalizungumza kwa sababu hapo ndipo linaponiweka jambo la familia. Umukungu no, ila nitaongea Kikuria. Umukungu no kubana barabo chachomu ni kubonsu bonsu. Hanuranyore atakuruge anyara atakurugi alikupa ushauri. Asante sana. Kwamba kama hajakupikia akakupa chakula ni lazima alikushauri. Kwa hiyo watu wa ukoo wa Chachamuniko tumepoteza sehemu ya kiungo kikubwa sana. Kwa hiyo tuzidi kuomba Mungu atupe mtu mwingine atakayeziba pengo lake. Lakini nizungumzie habari nyingine ya wajane. Wajane. Huyu mama alikuwa ni mjane kwa muda mrefu, lakini aliwatambua wajane wa kijiji hiki na familia. Hata siku moja nilipata taarifa kutoka kwa mtu fulani kwamba kama Mage leo angekuwa na ugeni, tuna imani kwamba wajane wote ni lazima wanaalikwa. Hata ninavyozungumza hivyo, ninyi wenyewe ni mashahidi. Sasa kwa nini nimesema hayo mambo yote? Nimesema hayo mambo nikimaanisha kwamba mama huyu amefanya hayo akimaliza, na hata ninavyoongea kuna watoto ambao ni yatima kabisa, hawana baba, hawana mama, ambao huyu mama bado alikuwa ni mlezi wao. Kwa hiyo hata wajane yatima hao na wao watakuwa wamepoteza tena mama yao kwa mara nyingine ya pili. Siku ya Jumapili tarehe 6 asubuhi tunatoka kanisani, niliongea, nilipiga simu. Siku zote hizo huyo mama alikuwa haongei na simu, lakini siku hiyo nilibahatika kupiga simu, kawepo huyu mkamwona huyu Rose, akampa simu. Napenda ninukuu alichokisema na ndicho kilichonipa nguvu ya kuweza kuzungumza hapa. Mtoto wangu Mwita Chacha, nina imani kabisa kwamba nimekufa ila nimefufuka. Alitamka hivyo. Lakini jambo jingine la pili, ninazidi kumuomba Mungu, kama kuna jambo sijatubu, naomba Mungu anisaidie niweze kutubu. La mwisho, kama kuna mtu ambaye nimemkosea, amelisema bwana mdogo hapa, kama kuna mtu nimemkosea, naomba kama kuna mtu nimemkosea anisamehe. Ujumbe huo nimeufikisha kwa mara nyingine ya pili. Lakini kama kuna mtu ambaye bado atakuwa anaendelea na chuki kwa huyu mama, amsamehe. Jamani, tuseme amina.
Amina.
Alisema mambo makuu hayo mawili. Na maana baada ya kusema hayo, Mama Ada umetangulia. Tuombe Mungu atusaidie siku unaporudi tukulaki mawingu, tulaki Mungu akuamshe, tulaki Yesu wetu mawinguni. Na hayo yawe maombi ya kila muombolezaji aliyekuja hapo, na jina la Bwana libarikiwe.
Amina.
Asanteni sana.
Amina. Amina. Mungu atubariki sana. Basi kwa sababu ya familia hii, wote kwa furaha tutaimba wimbo namba 180. Ubeti wa kwanza 182. Pastor, basi familia inaimba wimbo namba 182. Karibu familia.
Asante, asante. Basi niombe kutoa maelekezo kama ifuatavyo. Nitamwomba yule mtu anayehusika na chakula asogee hapa. Wakati tunaendelea na programu zetu hizi, tutaendelea kupata chakula.